Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine, na mimi ni mtumishi wa Mungu David Kimaro na kukaribisha kwenye chaneli hii. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, usisahau pia kushare masomo ambayo yapo kwenye chaneli hii. Yako masomo mengi sana kwenye chaneli hii ambayo unaweza ukapita ukajifunza ukapata mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia na kukusogeza katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya kiroho. Ni muhimu sana ukapita kwenye channel hii, utakuta masomo mbalimbali ambayo nimeyaweka. Usisahau kushare kwa wengine. Na mimi leo hii Mungu amenipa somo lingine, somo lingine ambalo Mungu amenipa linatoka katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 18, Luka sura ya 18 mstari ule wa 18 na wa 25. Luka sura ile ya 18, Luka sura ya 18 mstari ule wa 18 mpaka wa 25. Nataka tusome habari ya mtu mmoja hapa, alafu nitakwambia kwa nini nimekupa hili somo. Kwa nini ni Mungu ameweka kitu gani ndani ya moyo wangu kwenye hili somo? Kwa nini tusome habari za huyu mtu? Sasa Biblia inasema namna hii: tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Nataka uone tu hapo. Sawa. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tusome tena maneno haya haya kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 17 na wa 25. Lakini mimi natafuta neno moja hapa la tofauti kidogo na kwenye kitabu cha Luka. Luka hajaliandika kama alivyoliandika kwenye hiki kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 10 mstari wa 17 na wa 25 mpaka wa 25. Biblia inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida, nataka uone hili neno, wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Hilo neno hatujaliona kwenye kitabu cha Luka. Hapa anasema wenye kutegemea mali kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini nimekupa story ya huyu mtu kwenye Biblia? Nataka leo tuangalie ni kwa nini Yesu alimwambia huyu tajiri, uza mali yako yote kisha njoo nifuate. Kwa nini Yesu alimwambia huyu mtu auze vyote alivyokuwa navyo, agawe kwa maskini, alafu amfuate? Lakini kabla hatujaenda kujua sababu, ngoja tuone mambo machache tunayojifunza kwa huyu tajiri. Cha kwanza, huyu mtu alikuwa ni tajiri. Ni sifa mojawapo ya huyu mtu. Alikuwa na mali nyingi, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini pia alikuwa ni mtu mkubwa, maana yake alikuwa ni mtu mwenye cheo. Hatujui ni nafasi ipi, lakini alikuwa ni mtu mwenye cheo. Lakini kitu kingine kinachofurahisha kuhusu tajiri, Biblia inasema huyu mtu alipomuona Yesu alipiga mbio, akamuona Yesu, akapiga magoti, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Kitu kinachofurahisha kwa huyu tajiri ni kwamba alikuwa na kiu ya kutaka kumjua Mungu. Alikuwa na kiu ya kutafuta uso wa Mungu. Alikuwa na kiu ya kutaka kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Alikuwa na kiu ya kutaka kuokoka, aokolewe na Bwana Yesu. Ndio maana anamuona Yesu, anakimbia kwa spidi, anamtafuta Yesu, anakimbia kwa spidi ili kusudi apate jawabu. Lakini kitu kingine kinachofurahisha kwa huyu mtu ni kwamba alizishika amri toka utoto wake. Alizijua amri za Mungu. Alikuwa amekaa na amri, anajua amri zinasemaje. Anasema hizi amri mwalimu, hizi amri nimezishika toka utoto wangu, niambie nimepungukiwa na nini kingine? Lakini kitu kingine ambacho kimemfanya huyu tajiri awe mtu wa tofauti, aligundua kwamba kuna kitu kimepungua kwenye maisha yake. Pamoja na kwamba alikuwa na mali nyingi, lakini aligundua wazi wazi ya kwamba kuna kitu nimepungukiwa kwenye maisha yangu na nahitaji msaada niweze kupata. Unajua watu wengi sana hatuna muda wa kujikagua na kufahamu kwamba ni kitu gani hatuna. Unaweza ukawa na mali nyingi sana, lakini kama una tabia ya kujikagua, ni muhimu ukajifunza kujikagua, umepungukiwa na kitu gani kwenye maisha yako. Kama kwa tajiri. Tajiri aligundua kabisa ya kwamba kwa kweli mimi sina uhakika wa kurithi uzima wa milele na nahitaji kurithi uzima wa milele. Sasa nahitaji kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo nimepungukiwa, amri za Mungu nimezishika, lakini kuna kitu kingine, kwa sababu kushika amri peke yake haitoshi. Kwa hiyo tajiri huyu alijua kabisa ya kwamba kuna kitu kimepunguka kwenye maisha yake. Sasa cha kushangaza kwa habari ya tajiri, mimi nimesema hapa ya kwamba tajiri, kitu kingine ambacho ninafikiri tajiri alikosea ni kwamba hakuelewa kwa nini Yesu alimwambia auze mali zake zote kisha agawe kwa maskini ndipo amfuate Yesu. Kwa nini Yesu alimwambia vile? Tajiri hakujua sababu za kuambiwa vile. Alifanya haraka kukasirika, aliumia, alijisikia vibaya alipoambiwa uza mali zako kisha njoo nifuate. Kwa hiyo tajiri kosa lake alilolifanya ni kuto kumuuliza Yesu anamaanisha kitu gani kwa habari ya kuuza mali zake, kwa sababu Mungu mwenyewe hataki watu maskini. Mungu mwenyewe hataki watu wasio na kitu. Sababu Mungu mwenyewe yupo kwa ajili ya kubariki watu. Kwa hiyo hawezi akamwambia okay, kwa nini amwambie tajiri uza mali yako yote kisha njoo nifuate? Kwa sababu tajiri anapoambiwa uza mali yako yote, maana yake usibakiwe na kitu tajiri, uza vyote. Sasa Yesu hawezi akamwambia namna ile kwamba uza vyote kisha njoo nifuate. Atakulaje? Ataishije? Huyu mtu ana familia, huyu mtu ana watoto.
Huyo mtu ana watu amewaajiri wanamtegemea, akisema auze kila alichonacho ataishije? Alafu amfuate Yesu, Yesu agawi pesa, ataishije? Maana yake ni kwamba kuna kitu kingine cha tofauti ambacho Yesu alikuwa anamaanisha. Kuna kitu ambacho tajiri hakuelewa, hakujua, hakufahamu, na sijui kama alikuja kukaa chini akatafakari, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Yesu alikuwa anazungumza na tajiri. Alikuwa anamwambia kitu gani? Alikuwa anamaanisha. Sasa nataka